Ujumbe wa kundi la madaktari kutoka Kenya, Kanali Dr. Makogola ameshajitambulisha hapa pamoja na ujumbe wake. Wanadhimu toka makao makuu ya jeshi, kama wapo wasimame. Wanadhimu kutoka makao makuu ya jeshi la nchi kavu. Pia nishukuru mapokezi ya wasaidizi wako wote, akiwepo mkurugenzi mkuu wa mji wa Kibaha, mganga mkuu wa mji wa Kibaha, katibu tawala wa wilaya, mheshimiwa diwani kata ya Tumbi, afisa tarafa, mganga mfawidhi wa kituo, matron, katibu wa kituo, watumishi wengine, na pia bila kuwasahau waandishi wa habari. Mabibi na mabwana, habari za asubuhi.
Nzuri.
Awali yote nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha asubuhi hii salama. Ingawaje mnaumwa, lakini imani yangu ni kwamba wote mtapona.
Amen.
Asubuhi ya leo nimekuja kumwakilisha mkuu wa majeshi ambaye ni General Jacob John Mkunda kufanya jukumu hili adhimu la kukabidhi vifaa kwa hospitali pamoja na vitendanishi. Mimi hapa ni mkuu wa jeshi la nchi kavu, ninaitwa Meja Jenerali Antony Sibuti. Kambi yangu iko hapo Kibaha Msangani. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwenyeji wa maadhimisho ya 4 ya majeshi ya nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki yanahusu ushirikiano wa jeshi na raia katika shughuli za kijamii. Kama alivyowaeleza MC ni kwamba tunakwenda kwa mzunguko. Tulianzia Uganda, tukaja Rwanda, baadaye mwaka 2020 COVID ilikuwa kali sana ikazuia, 21 Kenya, na sasa ni zamu yetu wa Tanzania. Maadhimisho haya yalianza tarehe 26 Agosti na anategemewa kukamilika au kufikia tamati tarehe 1 Septemba mwaka huu, ambapo tutakuwa tunasherehekea kuzaliwa kwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Kwa ujumla, Jeshi la Wananchi wa Tanzania limetoa madaktari na wataalamu bingwa wa afya watakaoshirikiana na madaktari wa majeshi ya nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa ajili ya kutoa huduma za afya. Aidha, dawa na vifaa tiba vitakavyobaki vitakabidhiwa kituoni na huduma zote afya zitatolewa bure kwa wananchi. Sambamba na majukumu ya tiba, JWTZ inatoa misaada ya kibinadamu katika vituo vya watoto na wazee wenye uhitaji maalum. Hii ni kuonesha kwamba ukaribu wenu kwetu ndio kushinda vita, na kama hao watoto mlionao wakiwa na afya nzuri, tutakuwa na jeshi imara. JWTZ limeona ni vyema kushirikiana na wananchi wake katika maadhimisho hayo kwa maeneo machache, ikiwa lengo ni kuboresha au kuimarisha afya zao za wananchi, pamoja na kuunga mkono juhudi ya serikali yetu pendwa katika sekta ya afya. Tunatambua kuwa kuna hospitali na vituo vingi vya afya vinavyohitaji huduma hii, lakini hospitali na kituo hiki kimekuwa miongoni mwa vituo vilivyoteuliwa. Jeshi limeguswa na kuamua kuja hapa kukabidhi dawa na vifaa tiba vitakavyotumika katika matibabu kwa siku ambazo jeshi letu litakuwa hapa kutoa huduma hiyo. Baada ya huduma, Jeshi la Ulinzi wa Wananchi litakabidhi dawa na vifaa tiba vyote vitakavyobaki kwa uongozi wa hospitali hii ili endelee kuboresha huduma ya kiafya kwa wananchi wetu. Baada ya kusema hayo, kwa niaba ya mkuu wa majeshi ya ulinzi wa wananchi wa Tanzania Jenerali Jacob John Mkunda, naomba kuwakabidhi madawa ya vifaa tiba kwa ajili ya matibabu bila malipo yatakayoanza kutolewa hospitali hapa kuanzia leo. Pamoja na vifaa hivyo, pia nipende kusema mtapata bahati ya kufanya kazi na jopo la madaktari kutoka jeshi la Kenya litakaloongozwa na Daktari Kanali Makoga, ambao watafanya kazi nanyi kwa muda wa siku 3. Kwa niaba ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania Na mashirikiano ya majeshi ya Afrika Mashariki. Ninashukuru kwa nyinyi, mapokezi yenu yamekuwa mazuri, mkiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na tumeona ukarimu wa kutosha mliotuonesha. Asanteni sana.
Kibaha safi. Mkuu wa Jeshi la Nchi Kavu Meja Jenerali Anthony Sabuti na timu yako yote, nichukue nafasi hii kwanza kukaribisha wilaya yetu ya Kibaha. Karibuni sana, lakini niwakaribishe wanajeshi kutoka nchi rafiki kutoka Kenya. Karibuni sana, nimefurahi mmekuja 14, naamini wote ni madaktari. Niseme kwamba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana jeshi letu la wananchi la Tanzania kwa jambo ambalo mmelifanya, hasa kutupendelea sisi wananchi na wilaya yetu ya Kibaha. Tunajua maadhimisho haya sasa ni ya 4 tangu maadhimio yafanyike kwenye kikao kile cha Rwanda, lakini mmesema kwamba kwa vile sasa ni zamu ya Tanzania, mjielekeze katika huduma za afya, lakini vipo vituo vya afya vingi tu kwenye nchi hii, mngeweza kupeleka kwingine. Kwa hiyo sisi wananchi wa Kibaha tunaona tumepata bahati kubwa sana kupata fursa hii kuweza kuja kwanza kutoa huduma za kiafya kwa wananchi wetu, lakini jambo kubwa kuimarisha mahusiano kati ya jeshi letu la wananchi Tanzania na raia wetu, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba ili shughuli zote ziende vizuri za kimaendeleo, za kiuchumi na za kiusalama, lazima tuwe na mahusiano makubwa na ya karibu. Kwa hiyo ninaamini kabisa kupitia jambo linalolifanya litaendelea kuimarisha mahusiano makubwa kati ya wananchi wetu, kati ya serikali na kati ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo niwashukuru sana Jeshi la Wananchi wa Tanzania na timu nzima. Najua kuna timu kubwa iko nchini imegawanyika. Tuseme kwamba wananchi na sisi ambao ni viongozi wa ngazi ya wilaya tuko tayari kuhakikisha kwamba zoezi linalolifanya la kuimarisha huduma za afya kwenye kituo chetu cha afya na maeneo mengine tutalisimamia vizuri. Lakini kwa kipekee niwashukuru sana Jeshi la Wananchi, mmekuwa mkiendelea kuimarisha mahusiano haya kwenye sekta mbalimbali, hasa kwenye sekta za uzalishaji kiuchumi, za uwekezaji. Tunaona kwenye miradi yetu mikubwa ya kimkakati, miradi ya SGR, miradi ya bwawa la Mwalimu Nyerere, miradi mikubwa wa ujenzi wa mji mkubwa wa Dodoma wa kisiasa. Kwa kweli Jeshi la Wananchi limefanya kazi kubwa, na nichukue nafasi hii kwa niaba ya serikali niwapongeze sana. Kwa hiyo leo tena mmeona mtumie fursa hii kuimarisha kwenye huduma za afya, na kwa kweli bado tuna changamoto. Pamoja na kwamba tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameendelea kuwekeza kwenye majengo, vifaa tiba na wataalamu, lakini bado tuna changamoto. Tunaamini kabisa kupitia zoezi hili la afya ambalo tutafanya kwa mashirikiano ya madaktari ambao ni wakwetu wa vituo vya afya na madaktari kutoka kwenye jeshi letu la wananchi, tunaamini wananchi watapata fursa kubwa. Lakini ninaamini kwamba na zile zitakazobaki dawa tutaendelea kubaki nazo sisi hapa tukaendelea na zoezi hili. Baada
Naitwa Dr. Tulitweni Mwinuka, mganga mkuu wa halmashauri ya mji Kibaha. Siku ya leo ni siku ambayo tumepokea wanajeshi, ujio wa wanajeshi ukiongozwa na mkuu wao. Wametuletea vifaa tiba na dawa kwa ajili ya maadhimisho ya sikukuu ya wanajeshi ya East Africa. Wamechagua kituo cha afya mkoani. Kwa kweli tunashukuru sana, tupata upendeleo tofauti, tupata vifaa tiba vya kutosha, maana tuna vituo vingi ambavyo pia ni vipya vinategemea kufunguliwa, kwa hiyo angalau itasaidia pia kuanzishaji wa vituo. Lakini vile vile utoaji wa huduma hizi za afya. Kwa sasa tumekuja na madaktari kutoka nchi mbalimbali, kutoka Rwanda, huko Kenya, madaktari bingwa wa magonjwa ya watoto, ngozi na madaktari wa kawaida general, lakini pia daktari wa meno.
Kwa hiyo tunashukuru sana sana na tunaona kwamba jamii yetu ya Kibaha sasa inapata huduma. Tunapata huduma hizi za jamii za nje zinatusaidia sana kuweka afya njema kwa watu wetu wa Kibaha. Tunakaribisha watu wa Kibaha kwa ajili ya kuja kutibiwa hapa kwa huduma hii na kupata elimu mbalimbali. Elimu zingine pia zinazotolewa na huduma zingine ni chanjo ya uviko, lakini elimu ya lishe na zingine nyingi. Asanteni sana.